Cheze kutokana na mdundo. Kama jeshi alikuwa na rege, sasa amapiano imeingia hapo. Kwa hiyo twende kwa mdundo aliokuwa nao. Lakini kushukuru mwenyekiti wangu na katibu, mmetupa nasaha nzuri na maelekezo ambayo tutayafanyia kazi. Ndugu zangu, tumepokea taarifa ambayo imetuonyesha mafanikio na changamoto katika mwaka wa fedha 2020/23/24. Sote tulifanya hayo na tumefikia hapa, na ni wakati wetu sasa kujitathmini kutokana na taarifa hii na kujipanga kuuendea mwaka vizuri. Na kwa bahati mbaya au nzuri, ni mwaka wetu wa mwisho, mwaka ambao lazima tukaze buti tumalize tukiwa vizuri zaidi. Lakini nikisema sema sana nitasahau. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais aliyejipambanua tangu mwanzo kwamba anakwenda kuutumikia umma wa Tanzania. Tumeona katika taarifa tumepokea fedha nyingi sana za maendeleo, takribani bilioni 10. Lakini katika bajeti yetu hatukuwa na bilioni 10 za kutoka nje. Nataka kuonyesha namna gani mama anajipambanua kwa kuhudumia wananchi wake. Kwa hiyo ndani ya bilioni 10 hizi kuna fedha nyingi ambazo tumeletewa nje ya bajeti kwa kuangalia uhitaji wa watu wetu. Tumepokea shule mpya ambazo hazikuwepo kwenye bajeti, tumepokea madarasa ambayo hayakuwepo, ukarabati wa hospitali ya wilaya haikuwepo, lakini mama anapoona mwanya anatuletea.
Miradi zimeletwa na Mheshimiwa Rais wetu, mpigieni makofi kwa kweli. Lakini nipongeze manispaa ikiongozwa na wewe Mstahiki Meya, mmeweza kutumia vizuri mapato ya ndani, hatimaye tumeona mambo mengi yamefanyika, tumeona miradi ambayo imejengwa kwa fedha za ndani, mmenunua magari ya taka na hali kadhalika. Nichukue fursa hii nikupongeze wewe pamoja na waheshimiwa madiwani wote, kwa sababu wewe peke yako huwezi kama hujashirikiana na wenzako. Hongereni sana. Mheshimiwa Mstahiki, nichukue fursa hii kabla sijasema mengine, nimpongeze sana naibu meya. Ukiwa Mstahiki Meya ulikuwa unamtuma naibu wako, na wewe leo Mstahiki Meya aje atakutuma wewe naibu wako. Si mnaona vile raha jamani? Mambo ni mazuri, tunakupongeza sana, lakini pia neni ushirikiano. Mimi sina wasiwasi na wewe, mzoefu.
Taarifa yako tujue kweli wewe ni mtaalamu, ulisomea sijui udaktari, ulisomea uinjinia. Tukija kukagua tujue kweli huyu alikaa darasani na akaisomea hii kazi. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu, tuende sambamba. Tunachotaka kazi zetu zifanyike vizuri, lakini miradi yetu iwe ni ile yenye ubora. Panapotokea dosari yoyote, tunaanza kukuangalia sisi, wewe mtaalamu wetu ambaye ndio kiongozi wetu, kwamba wewe ndio unayetupotosha na wewe ndio tatizo. Kwa hiyo niombe sana tubadilike sana, isiwe ni sehemu ya madiwani kila siku kuwanung'unikia wataalamu. Na nikuombe mkurugenzi, umekuja mkurugenzi, wasimamie sana wenzio, shaurianeni sana sana kuhakikisha kila kitu ambacho mnakuwa mnapewa basi mnakiandika kwa muda mwafaka, lakini yale yote mnayokuwa mmekubaliana mnayaweka ili kupunguza maswali yasiyokuwa na lazima. Lakini la msingi lingine ambalo ningependa kusisitiza, kutunza open space. Maeneo mengi saa hizi hatuna open space. Tumekuwa tukiziuza open space na mara nyingine tunaziachilia huko chini. Tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu, watu walitoa mapendekezo, wajumbe walitoa mapendekezo mkurugenzi, maana watekelezaji wakuu ni ninyi, japokuwa anawasilisha taarifa ni mkuu wa wilaya. Tunataka maeneo yote ya open space kwenye kata zetu yaainishwe na kata husika zijue na ziambiwe hii ni open space. Vijana walilalamika sana kwamba hatuna maeneo ya kuchezea mpira. Maeneo yote ya open space yameshapewa watu, wanajenga, watu wanafanya nini? Hapana, kuna dharura zinaweza kujitokeza tukashindwa maeneo ya kuweza kuyatumia. Kwa hiyo tuyalinde sana maeneo haya, lakini tuyabainishe, na kama tulivyokubaliana kwenye halmashauri kuu.